Mwambie Pastor Deo nafurahi kukuona. Mwambie umependeza. Na hata mbinguni wanajua. Na hata shetani anafahamu. Usijichukulie poa. Wewe ni mtu wa maana sana. Amina. Mungu abariki sana. Sasa kabla sijaendelea, kuna karatasi ambayo umepewa hapo mezani. Imeandikwa tathmini binafsi ya afya ya akili. Kama pengine umekaa ulipokaa na haujapokea hiyo karatasi, naomba uonyeshe mkono wako juu. Ninatamani kila mmoja awe na hiyo karatasi. Tafadhali wahudumu, kuna baadhi hawajapata karatasi. Na wakati nyosha tu mkono wako tafadhali, kama hujapata karatasi, tafadhali, tafadhali. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Na wakati hiyo karatasi inaendelea kupita, kwa wachache wasionifahamu, naitwa Deogratious Sukambi, ni mchungaji lakini pia ni mwanasaikolojia. Na umemsikia dada Faraja mwanzoni alisema pia mimi ni injinia. Ni kweli, sio kwa bahati mbaya. Taaluma yangu nilisomea uhandisi wa umeme, lakini kwa neema ya Mungu akaniita na akasema, ninaweka ndani mwako ujumbe maalum kwa ajili ya taifa la Tanzania kwa habari ya mahusiano, ndoa, malezi na afya ya akili. Kwa hiyo kwangu mimi saikolojia ni wito ambao ni mkubwa kiasi cha kutosha kunipa ujasiri wa kusema ya kwamba yako majibu ya maswali ambayo yamekuwa yakitesa watu wengi sana kwa habari ya hili tatizo. Na somo langu leo ninazungumza na wewe kwa habari ya afya ya akili. Sasa somo langu limegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni eneo la vitendo, a practical side of it. Na hiyo karatasi ambayo umepatiwa ina maswali 26 ambayo baada ya miaka takriban 5 ya kucancel watu na kushauri watu wanaosumbuliwa na matatizo ya afya ya akili, ikiwemo swala la tatizo la afya ya akili, nimekusanya mkusanyiko wa hali ambazo watu huwa wanazipitia ambazo huwa hawajui kama ndio dalili za tatizo la afya ya akili, na huwa wanaona ni kama ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nimetengeneza hayo maswali na hautayapata mahali pengine popote. Ninataka kwenye hatua ya kwanza muache kula popcorn kwanza, kila mmoja mahali alipo ashike kalamu na hiyo karatasi kwa dakika 5 tu, unisaidie kujaza hiyo karatasi. Kwenye ndio weka ndio, na kwenye hapana weka hapana. Na wakati unaanza kujaza, naomba nikuhakikishia kwamba majibu yako yatakuwa ni siri yako. Huko mwishoni kwenye eneo la jina na namba usijaze kitu. Kwa hiyo sitajua, na ikibidi jirani yako pia asijue unajaza jibu gani, ila tu nitaomba unisaidie uache kula popcorn, ujaze hiyo karatasi. Kwenye ndio weka ndio, kwenye hapana tiki hapana, hakuna sijui. Hakikisha tu you take the best guess, ndio au hapana. Haya maswali actually haimaanishi kwamba wewe ni una tatizo la afya ya akili, lakini inamaanisha una dalili fulani fulani. Ukidanganya utakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo ningependa uwe mkweli kutoka moyoni mwako. Very simple questions. Swali namba 10 linawasumbua wengi, hawajui maana ya uraibu au addiction. Uraibu au addiction ni katabia chochote ambacho huwa unakafanya au kakitu fulani ambacho huwa ukikatumia kana kufanya unajisikia vizuri na huwezi kuishi bila hako. Huwezi kuishi bila hako katabia, au huwezi kuishi bila kutumia kakitu fulani. Wengine wana kauraibu kapombe, wengine wana kauraibu cha mitandao ya kijamii. Sasa hivi kuna uraibu wa mitandao ya kijamii. Kwa anything ambayo unaitumia kujicalm yourself down.
Na utakapomaliza hayo maswali 26, utahesabu idadi ya ndio ulizopata, utaziandika sehemu ambayo imetolewa pale mwisho, umepata ndio ngapi. Lakini pia ikiwa unahitaji msaada, utaandika pia ndio. Lakini kwenye jina na kwenye namba ya simu is not a must. Usijaze, kwa sababu hili sio zoezi rasmi. Nataka tufanye kazoezi ili tupate ka flavor fulani, yani tunapozungumzia afya ya akili tupate ka flavor fulani, yani tuelewe tunazungumzia nini. Takwimu za WHO zinaonyesha pengine Afrika ndio bara ambalo kidogo lina unafuu, lakini mimi ninajaribu kupingana nao. Kiukweli ni kwamba Afrika tunawezekana tukawa na hali mbaya zaidi kuliko vile tunavyosadikika. Lakini leo tutaona baada ya majibu kupatikana, tutapata majibu ikiwa ni kweli wanachosema au sio kweli. Na ukishamaliza kujaza, nitakwambia kwa nini nimependelea tufanye hili zoezi kabla sijaanza kufundisha. Na muda wangu ukinitosha, nitagusia kidogo kwa habari ya ishu ya malezi ya watoto, kwa sababu ninajua kwamba tumekuwa na ishu kubwa sana sasa hivi ya mashoga, LGBTQ. Tumlaumu mzungu, tumlaumu shetani au tujilaumu sisi wazazi? Karibu dakika 5 zinaisha. Lilipaswa kuwa zoezi jepesi sana. Nitaomba ukishamaliza hiyo karatasi hutabaki nayo, kwa sababu kuu moja ya msingi, usije ukaenda ukaanza kupima watu huko nje. Kwa hiyo nitaomba wale wahudumu waliogawa hizo karatasi watanisaidia kuzikusanya, zitabaki. Na leo nilimwomba Mungu anijalie neema nisitumie gia ya uchungaji, kwa sababu kuna mchungaji Ananja hapa na kuna Mama Victor, wao watashusha upako. Leo mimi ile upako na uweka pembeni na nitaenda kwa flow ya kisaikolojia zaidi, ili niwape wao nafasi ya kutupeleka kiroho zaidi. Naomba wahudumu mnisaidie kuanza kukusanya hizo karatasi faster. Kama mmemaliza, kuna ambao wamemaliza, tafadhali volunteers. Yes, naomba kuna mhudumu. Okay, sawa, dada yuko pale. Naomba tafadhali unisaidie kukusanya haraka haraka haraka. Mnakula dakika zangu za somo jamani, na somo la leo ni tamu sana. Yaani mlioko leo mtatua mizigo. Leo mizigo itatuliwa leo. Leo mizigo itatuliwa. Na namshukuru Mungu kwamba tunao wabunge hapa wa viti maalum na mbunge wa Iringa. Mbunge wa okay. Title zinanichanganya. Anyway, wabunge. Natamani Mungu akitujalia neema hili zoezi kama hili siku moja tulifanya hata bungeni huko, si ndio jamani? Tukalifanya na Iringa pia ikibidi. Wale waliomaliza mlikuwa mnajisikiaje wakati mmejaza jamani? Kuna wakati unaweza ukajisikia unakumbuka kumbuka vitu fulani hivi. Tatizo la afya ya akili ni tatizo ambalo huwa tunahisi kwamba limekaa so technical, lakini ni kitu ambacho kipo practical sana na kinagusa maisha yetu ya kila siku. Na leo hii ninataka by the time ninashuka katika madhabahu hii niwe nimekusaidia wewe kuelewa hali yako ya afya ya akili, lakini pia si tu hali, stage gani umefikia ya afya ya akili, lakini pia nitakusaidia kujua namna ya kumgundua mtu mwenye tatizo la afya ya akili, ikiwa ni rafiki, mume, mteja wako, bosi wako, rafiki yako. You can easily tell huyu mwenzangu hayuko sawa.
Wengine mko hapa mmebeba mizigo, mnapambana na waume zenu, kumbe wenzenu wana matatizo yao. Na wengine mnalalamikia waume zenu, kumbe nyinyi ni wagonjwa, hata kama mfanyiwe nini. You guys are sick. Na ukishakuwa mgonjwa wa tatizo la afya ya akili, kila kitu kitaharibika. Everything. Mahusiano yataharibika, utaharibu watoto wako, biashara itaharibika, kazi zitaharibika, na hata kiroho utapata shida. Mental health is a universal crisis inayo hit almost everything. Kwa mimi nadhani kabla tujaanza kufundishana ile wanawake wanaweza, tuwatibu tatizo la afya ya akili. Hatutawakumbusha kama wanaweza, watajua wanaweza. Kwa sababu the reason why mnahisi hamwezi ni kwa sababu mmekuwa pressed down na shida. Ndio maana wanataka tuwatietie moyo, oh, mwezeshwe. Mwezeshwe na nani? Mliletwa na Mungu. Mungu aliwaleta, mnaweza, nani awawezeshi? Ukishakuwa na tatizo la afya ya akili, hata kumanage pesa ni kipengele. Ndio maana wengine hapa mnaweza kuta ukikasirika unaenda kufanya shopping, una shop, una shop, una shop. Kuna mama mmoja akaniambia mume wake akimkasirishaga anachukua milioni 5 anaitafuna yote, ndio anatulia. Muulize jirani yako, wewe ukikasirika unafanyaga nini? Unaanza MC, naomba uniambie pia namaliza saa ngapi? Nipe kemeni. Jamani, kuna ambao hawajamaliza, nione mikono yao juu. Bado hawajamaliza? Wangapi ambao wamemaliza hawajakusanyiwa mitihani yao? Haleluya, haleluya. Haya, wangapi ambao? Haya, ngoja tufanye zoezi hili sasa. Wote tumemaliza, si ndio? Ambao hawajamaliza, nataka nione kwanza. Okay, good. Wangapi hapa, nisikilize vizuri sasa. Mnakula popcorn, mnisikilize. Wangapi hapa mlipata ndio, zile ndio, zile ndio, mlitiki ndio? 4, kuanzia 4 kushuka chini. Yaani 4 ulipojaza idadi ya 4, idadi ya ndio zilikuwa aidha 4 au 3 au 2 au ulipata ndio moja. Wangapi walipata 4 kushuka chini? Let me see your hand. Naomba msimame mje hapa mbele. Uliopata ndio 4 kushuka chini, yani ndio 4 kushuka idadi. Njoo hapa mbele. Kimbia faster. Come here, come here, come here, come here, come here. Run, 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 run quickly, run quickly, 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 quickly. Run, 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 run. 4 kushuka chini. Thank you. Who else? Sasa si ndio uje kwa mtumishi? Ah, basi usijeweka. Mama Victor 2. Ehe. Sawa. Ndio wenyewe nimepata 4. Naomba niwapongeze. Dalili zinaonyesha kwamba mko kwenye safe line. Mliobaki huku wote, kama umepata 5 kwenda mbele, ni dalili ya kwamba tayari umeanza kuingia kwenye red line ya mental health. Mrudi mkakae. Halo? Bado mnanipenda au mmenikasirikia? Naomba niweke sawa. Kama umepata ndio kuanzia 5 kwenda juu, sio kwamba ni hitimisho ya kwamba wewe una tatizo, lakini homa inaonyesha ya kwamba mgonjwa wetu ana malaria. Unahitaji kutafuta msaada wa daktari ili akuthibitishe kwamba wewe uko sawa. Lakini kwa dalili hizo, maana yake you are not safe. Hii inaonyesha jinsi ambavyo tatizo hili ni kubwa kuliko tunavyodhania.
Nataka nikufundishe kwa dakika chache sana, dakika 25 tu ninazo hapa. Nataka nikufundishe hatua tano za tatizo la afya ya akili, kwa maana ya kwamba kuanzia mgonjwa anaumwa kichwa mpaka mgonjwa amekuwa mahututi, unamjuaje? Kwa hiyo umepata hizo dalili, lakini je, upo kwenye stage gani? Upo kwenye hatua gani? So I want you to pay attention, kwa sababu somo hili litakusaidia kuelewa upo kwenye level ipi ya mental health, lakini utaweza kumjua mtu mwenye hilo tatizo haraka sana ukikutana naye. Sasa kabla sijaenda kwenye hizo hatua, naomba nikupe definition fupi sana ya tatizo la afya ya akili, kwa sababu wengi wanachanganya tatizo la afya ya akili na tatizo la akili au magonjwa ya akili. Tatizo la afya ya akili, simply nikupe definition ambayo itakusaidia kuelewa, ni mkwamo wa kifikra. Ni mkwamo wa kifikra ambao anaupata mtu kutokana na uzoefu wa maisha na matukio yaliyotokea kwenye maisha yake yakamuumiza kihisia na hakupatiwa msaada wa kisaikolojia kwa wakati. Nimesema mkwamo wa nini? Kwa sauti, mkwamo wa nini? Mkwamo wa kifikra. Afya ya akili sio mkwamo wa kihisia, ni mkwamo wa kifikra. Nitakupa mfano ukusaidie kuelewa. Mtoto wa kiume alishuhudia mama yake anapigwa na baba kila siku, akaumia sana kihisia, akamchukia baba na kuamini ya kwamba wanaume ni watu wa hovyo. Ile fikra inaweza ikamfanya huyu mtoto wa kiume akaanza deep inside kuchukia wanaume wake, na eventually akajikuta anajiassociate na watoto wa kike, na inamweka riski kwenye kuwa shoga. Mtoto wa kike amebakwa, kwa kubakwa huko akawachukia wanaume na kuwaona ni wakatili, akajiapiza, mimi sitaolewa. Nini kimetokea? Fikra. Amedevelop thinking pattern ya kumfanya kucope na maumivu ambayo hakupatiwa msaada. Mwingine si kwamba alinyanyaswa, si kwamba alibakwa, lakini amepita kwenye social media, kila post inayotumwa wanaume, wanaume wachepukaji, wanaume, wanaume wa ajabu, wanaume, wanaume wa ovyo. Binti amefikisha miaka 25 ya kuolewa, every time anapostiwa mambo ya kuhusu wanaume wabaya, wanaume wa ovyo, wanaume, inamtengenezea trauma ndani yake. Akikutana tu na mwanaume hivi amepaniki. Yaani akikutana na mwanaume tayari anaona hapana, nyie wanaume ni wabaya sana. Kwa tumekuwa na wadada siku hizi wana panic. Yaani haamini wanaume kabisa. Au kuna binti ambaye pengine alipendwa sana na baba yake. Wale wanaotamani kupendwa, mikono juu tafadhali. Wale wazazi ambao mnawaspoil watoto wenu, let me see your hand. Unakuwa na kibinti, wewe ni mzazi, unakaspoil, unakapa upendo wa hali ya juu ambao huo upendo hakawezi kuupata mahali pengine popote. Matokeo yake ana set standard ya upendo juu kiasi kwamba kila mwanaume anayekutana naye hafai, kwa sababu baba yake alimuonyesha upendo ambao duniani haupo, na huko duniani kuna wanaume wahovyo wengi. Matokeo yake anageuka mzigo wa baba wa kudumu. Hajanyanyaswa, lakini alipandikiziwa nini? Kwamba you are too special, you are too important, you are the queen, si ndio eh? Wengine wenu mnawalea watoto wa kiume kwa kuwadekeza sana, mnawafanyia homework, mnawabeba, mnawapeleka shule, mnaenda kuwapigania kwa walimu. You are overprotecting a boy child, alafu unategemea Kujipambania akiwa mwanaume. Matokeo yake mtoto wa kiume akifika huko shuleni anataka awe protected, alindwe, atunzwe. Mwisho wa siku anajikuta akikutana na watu wahuni wanamwambia unataka tukulinde, lipa gharama. Anageuzwa kuwa shoga, mna laumu wazungu. Kumbe umelea kitoto cha basi la njano kipo very soft kwenye dunia ambayo imepagawa, hawezi kujitetea. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Kwa hiyo mental health ni fikra ambayo tunaipanda kwa mtu kutokana aidha kuna matukio anayashuhudia au kuna fikra tunaipandikiza kwa elimu, kwa namna tunavyowalea. Na wazazi nyie mpo very innocent, mnawapenda watoto wenu, lakini hamwaandai kuishi kwenye ulimwengu ulioharibika. They cannot protect themselves. The only place ambao they are safe ni nyumbani. Wakitoka nje ya getini, wangapi hapa wazazi, let me see your hand. Parents, let me see your hand. Wangapi hapa mtoto wako akiwa nje ya geti la nyumbani kwako una uhakika ana uwezo wa kujipigania mwenyewe akarudi salama? We don't trust them. Unajua kwa sababu gani? Tumewapandikizia fikra fulani. Sasa tatizo la afya ya akili linasababishwa na mambo mawili makubwa. Ukiweza kuandika itakusaidia. Cha kwanza ni pale ambapo mtu anakuwa over neglected. Mtu anakuwa over neglected. Over neglected maanake mtu ambaye alipitia manyanyaso, shida, tabu, maumivu, kukandamizwa, we ni mbaya, amekuwa bullied, we wa hovyo, katengwa, kakataliwa na wazazi, wazazi walikufa, kitoto yatima kimenyang'anywa. Mtu aliyepita maisha fulani ya shida ya kunyanyaswa, tayari huyo mtu anakuwa kwenye hatari ya kuingia kwenye mental health. Na kundi la pili ni wale ambao wamekuwa overprotected. Overprotected ni wale watoto ambao walidekezwa sana. You are very special, very important. Junior, unataka nini? Junior, unataka kula nini? Mama, mimi sitaki iko chakula ni kibaya. Haya Junior, tunakuleta. Basi nunulieni Junior chips alaki ugali. Junior. Wait until Junior is a grown up boy. Mtoto anakupangia mpaka menu. Mama hiyo sili, mama hiyo sivai, mama hiyo si nini. Mtoto akikwambia mama hiyo sili, unamwambia nenda kalale na njaa, njaa ikikunyoosha utatafuta chakula kilipo. Simple. Mtumishi, nitakuwa namnyanyasa mtoto, haina shida, endelea kutokumnyanyasa, tutakutana conclusion huko baadaye. Halo? Wazazi mnapangiwa watoto uwapeleke. Mimi hiyo shule sipendi, watu wana sura mbaya. Watu wana sura mbaya. Hatua tano za tatizo la afya ya akili. Straightforward. Namba 1. Mtu anapopandikiziwa fikra fulani au anapokutana na matukio fulani yanayomuumiza, amekuwa over neglected au amekuwa overprotected. Cha kwanza kinachotokea, hatua ya kwanza ni kwamba mtu anapoteza uwezo wa kuishi kutokea ndani kwenda nje, anaanza kuishi kutokea nje kwenda ndani. Naomba nikusaidie kuielewa hii. Wanadamu wote walipoumbwa na Mungu waliumbiwa jenereta ndani mwao la kuweza kuendesha maisha yao, hata kama yuko peke yake duniani, hana msaada wa mtu hata mmoja. Tunahitajiana, lakini Mungu alikuumba wewe in a way ambayo hata ukitupwa jangwani peke yako uweze kusurvive na kufanikiwa. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanajua wazi kwamba Yohana yule aliyeandika kitabu cha Ufunuo alipopelekwa Patmo akatupwa, ndio akaandika kitabu ambacho mpaka leo tunaogopaga kukisoma. Kwa maana nyingine nyepesi, mtu ambaye hana tatizo la afya ya akili akikataliwa na marafiki ndio anafanikiwa, akinyimwa mkopo ndio anafanikiwa, akiambiwa wewe ni mbaya ndio Nzuri. Akiambiwa wewe ni mwehu ndo anakuwa na akili nzuri. Yaani mtu ambaye ni mzima, watu wakimkataa ndo anampa fursa ya kufanikiwa. Wewe mwenzangu na mimi unahisi maisha yako hayaendi bila mume wako, ni kwa sababu tayari una shida. Lakini walio wazima wanajua nikiambiwa no ndio napewa nafasi ya kufanikiwa. Yaani mimi mtu akinikataa akaniambia sikusaidii, ndio nasema asante sana. Maana yake ndio unafungulia umeme huku ndani wa kufanya mambo katika level kubwa kiasi cha kutosha. Wanawake wengi mmekuwa na tatizo la afya ya akili kwa sababu ulimwengu wote umesimama kuwapigania, ndio maana mmekuwa wagonjwa, mnapiganiwa na kila mtu, serikali, taasisi, dunia, mnakuwa wagonjwa because you cannot live by yourself, you depend on others to survive. Hiyo ni kinyume na Mungu alivyokutengeneza. Wewe unaweza kusurvive without or with anyone. Mwambie jirani yako, yaani wewe uhitaji mtu. Akiwepo sawa, asipokuwepo. Yaani nimeachwa na mume wangu. Yaani nakwambia ni mimi ndio umenyoa na panki yako umechakaa, umekuwa mnene. Nimeachwa. Shindwa na uregee. Sasa ukiachwa umekufa. Hatua ya kwanza ni kwamba unakuwa na disalignment huku ndani. Hatua ya pili, mgonjwa anazidi kupata nini? Hali mbaya. Sawa jamani? Hapa alikuwa na homa. Hatua ya kwanza homa. Yaani wewe kila kitu unaamini kwamba huwezi kutoboa bila watu. Ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unaanza kuongeza utegemezi wako kwa watu, vitu, mazingira na mifumo. Yaani unajikuta mtu fulani hivi ambaye watu wakiwepo ndio maisha yako yanaenda, wakiondoka unapotea. Ukiwa na pesa you are comfortable, ukiwa huna umepotea. Halo jamani, tujue wale ambao ukiwa huna hela unavuruga, let me see your hand. Yaani ukiwa huna hela unachanganyikiwa, yaani kuna namna network zinakata, unajikuta kama yaani umevuruga. Manake wewe maisha yako yanategemea pesa, usipokuwa nayo umepoteana. Kuna wale wengine ambao yani maisha yao yanategemea kupendwa na mwanaume, asipokutumia message I love you, network inakata. Yaani huyu mwanaume hajali, hanionyeshi makeo. Yaani nakwambia he's not romantic. Yaani unajua I want to feel that love, that love. Wewe ni mgonjwa, hali yako inazidi kuwa mbaya. Ukiona maisha yako hayaendi mpaka kumekuwa na some external things, vitu, watu, mazingira yanakubeba beba, ndio unajisikia comfortable. Ujue upo kwenye dalili ya ngapi? Hatua ya ngapi? Hatua ya tatu. Mgonjwa kaenda kumuona daktari, kapewa kitanda cha kulala. Stage ya tatu. Bado tunaendelea kumfanyia diagnosis. Stage ya tatu, yale mazingira, watu, vitu na mifumo inaanza kukupiga. Maana yake ni kwamba unaanza kuathiriwa kadiri vinavyozidi kubadilika. Yaani watu wakibadilika wanabadilika na wewe. Mazingira yakibadilika yanapita na wewe. Vitu vikibadilika vinapita na. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu ulishatengeneza utegemezi wako kwenye mazingira, kwa watu, kwa vitu, kwenye mifumo, siku ikitokea wakatuzimia data, yaani imetokea Tanzania wamesema tumezima internet, kwa sababu wewe maisha yako hayaendi bila social media. Wakizima internet unaelewa ni kwa kiwango gani utakapokuwa mgonjwa, na kila mmoja aseme amina. Uongo uongo. Si waliwahi kutuzimia data kipindi fulani, VPN, VPN, nakwambia VPN. Kuna watu akiamka asubuhi anazindua siku na Facebook, anapita Insta kidogo, anaingia TikTok, alafu anaenda WhatsApp kuangalia inbox, alafu anaingia kwenye magrupu anazurura, ndio anajisikia siku yake imefanyaje? Oh, oh. Na sasa siku imeanza. Ukimnyima bando Ni ugomvi. Maana yake ni kwamba mudi zako zinakuwa controlled na external environment. Huna furaha kwa nini mume wangu? Huna furaha kwa nini rafiki yangu? Huna furaha kwa nini nimekuweka status hawaja comment? Huna furaha kwa nini nimeposti hawaja like? Huna furaha kwa nini yule nanili unaita BFF wangu nakwambia yani amenifanyia kitu kibaya sana. Huna furaha kwa nini? Furaha yako inategemea nini? Hiyo level ya ngapi? Wanakunyanyasa na unanyanyasika. Kuna watu mnanyanyaswa na mnanyanyasika, yaani mnanyanyaswa na mtu anajua huyu nikimzimia data ametoka kwenye reli. Yaani kuna watu hapa, yaani mwanaume anajua wewe ni wewe. Kuna button nikikubonyeza hivi na kuharibia siku nzima. Wengine mnakuwa control mpaka na watoto. My child is my happiness. Wakina Mama Junior mpo hapa? My children is my world. Yani she's my world, she's my princess, she's my queen. Wait until huyo queen atakapoanza kuwa na vitabia vya ajabu ndio utajua vile ambavyo utaumwa magonjwa ya ajabu. Because furaha yako inategemea mtoto. Imagine, mimi nataka kuelewa. Unakuwaje mzazi alafu furaha yako inategemea kwa mtoto wako? Make me understand. Una hela kuliko yeye, una akili kuliko yeye, una nguvu kuliko yeye, ni mkubwa kuliko yeye, una dhambi kuliko yeye, una kila kitu kuliko yeye. Hivi unawezaje kupata furaha kutoka kwenye kiumbe dhaifu hivi? Yaani ni sawasawa leo hii mimi niseme eti furaha yangu naipata kwa mke wangu. I'm stupid. Yeye ndo anatakiwa kupata furaha yake kwangu. Why? Na dakika 7 zimebaki, msinipotezee muda. Sikiliza. Furaha yangu natakiwa kuipata kwenye kusudi la mimi kuumbwa. Mke wangu anapata furaha yake kwangu. Watoto wangu wanapata furaha kwa mama yao. Ni itifaki. Mungu, Kristo, mwanaume, mwanamke, watoto. Umewahi kusikia Yesu anasema, umewahi kusikia Yesu anasema furaha yangu naipata kutoka kwa wanaume, kanisa langu ndio linanipa furaha? Umewahi kusikia Yesu anasema haya maneno? Tena alikuwa anawaambia achaneni na mimi, pambaneni na hali zenu. Wewe unaipata furaha kutoka kwa mtoto wako, huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Utakachokifanya utamfinyanga mtoto wako au vile unavyotaka ili akufurahishe, which you unaondoa uwezekano wa mtoto wako kuishi maisha yake, kwa sababu unamfinyanga awe vile unavyotaka kwa ajili ya furaha yako. Unapotafuta furaha kwa mtu ambaye ni dhaifu kuliko wewe, utaanza kumfinyanga na kumbendi awe vile unavyotaka wewe ili akufurahishe. Na ndio maana wanaume wanaotafuta furaha kwa wake zao huwa wanawanyanyasa wake zao wawe vile wanavyotaka, wanawakunja mwe vile mnavyotaka. Ndio maana mnahisi kunyanyasika. Kwa nini? Kwa sababu mwamba hawezi kufurahia maisha yake, anakutegemea wewe, so anakufinyanga anavyotaka. Ndio maana una feel kwamba unakuwa pressed down because you cannot live your life. Na unachofanyiwa na mumeo unaenda kumfanyia mtoto. Yaani wewe na mume wako wote manzi gani ansa? Yaani hamna tofauti, ni wale wale. Ni wanyanyasaji tu. Isipokuwa yeye anakuonea wewe dagaa na wewe unaenda kuonea dagaa, kwa sababu yule mume wako ni kambale, ndio maana huwezi kumuonea. Stage ya nne. Hapa mgonjwa amekuwa mahututi, kawekewa oxygen. Hii ni stage tunasema mtu anaanza kupoteza imani juu ya watu, vitu, mifumo na mazingira. Anapoteza nini? Imani. Anaanza kuwa na trust issues. Hawaamini watu, hawaamini vitu, vimemuumiza sana, kapigwa matukio sana, kavurugwa sana na watu. Kwa hiyo automatically anapoteza hali ya kuamini. Hii ni stage ya ngapi? Sasa kwenye hii stage kuna makundi mawili ya watu. Now listen to me very carefully. Hapa ndio wengi tupo. Hapa ndio wengi wapo. Tuna watu wa aina hizi. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo lina control kila kitu.
Kuhusu watu, vitu na mifumo. Yaani unataka ukiwa mahali hivi watu wafanye mambo unavyotaka wewe, aulize swali unavyotaka wewe, akujibu unavyotaka wewe, akusifu unavyotaka wewe, akusikilize unavyotaka wewe. Yaani wewe unataka mambo, na ikitokea mtu akafanya tofauti, umekwazika, umeumia. Kisa nini? No, hii message aliyoniandikia it's not, sio, haikutakiwa kuandika hivyo. Wewe sio